Assalamu alaikum. Naitwa Hafsa Ali Slim, ni mkurugenzi wa idara ya uandaaji wa viwango katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Katika idara ya uandaaji wa viwango imegawika katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya uandaaji wa viwango kwa ujumla wake na kuna sehemu ambayo inashughulika na masuala ya taarifa za viwango, maktaba pamoja na uhariri wa viwango ambavyo tunaviandaa katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Katika miaka mitatu ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumeweza kupata mafanikio mengi sana katika idara hii ya uandaaji viwango ambayo yameweza kufanyika katika kipindi hichi cha miaka mitatu. Miongoni mwa mafanikio hayo ni katika uandaaji huu wa viwango, ambapo hapo awali tulikuwa tukiandaa viwango 80 kwa mwaka, lakini ndani ya miaka mitatu tumebadilika na kuwa tunaandaa viwango zaidi ya vile 80 ambavyo tunaweza kufikisha hadi viwango 120 kwa mwaka. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tumeweza kuyapata, na kwa vile mahitaji yanaongezeka na viwango vinavyoongezeka, basi hii hupelekea kuwa na viwango ambavyo vinakidhi katika bidhaa tofauti ambazo zinaingizwa au zinazalishwa hapa Zanzibar. Na pia katika miaka hii mitatu tumeweza kuwashirikisha wananchi mbalimbali katika uandaaji wa viwango. Tulikuwa tunawashirikisha wananchi hapo mwanzo au jamii kwa ujumla, lakini katika miaka mitatu hii tumeweza kuongeza na tumewafikia watu wengi zaidi katika uandaaji wa viwango. Na pia katika miaka mitatu hii ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, pia tumeweza kuandaa viwango vya uchumi wa bluu, kwa vile Mheshimiwa Rais ameweza kuitilia mkazo zaidi uchumi wa bluu kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo na sisi tumeweza kuandaa viwango ambavyo vinahusika na masuala ya uchumi wa bluu. Tuna viwango ambavyo vinahusika na masuala ya mwani pamoja na bidhaa zake. Kuna masuala ya samaki na bidhaa nyingine zinazohusiana na masuala ya uchumi wa bluu, pia katika masuala ya kitalii ambayo pia nayo yanahusiana katika masuala ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo tumeweza kuandaa viwango tofauti ambavyo viwango hivyo tuna imani kwamba vitasaidia sana katika awamu hii, kwa vile ndio kipaumbele cha Mheshimiwa Rais. Na pia tumeweza kushiriki katika vikao tofauti vya uandaaji wa viwango ambavyo vitakuwa vina impact au vile vitakavyoweza kurahisisha biashara ya hapa Zanzibar, kwa sababu tunapofanya biashara tunatakiwa tuwe tunaenda na wakati katika viwango vyetu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumeweza kushiriki katika uandaaji wa viwango, kwa mfano labda viwango vya East Africa, vya Afrika Mashariki, tumeweza kushiriki katika viwango vya uandaaji wa viwango vya Afrika. Pia tunashirikiana pia kwa karibu zaidi na TBS katika kuandaa viwango hivi vyetu vya Tanzania. Hii yote inafanyika kwa ajili ya kuweza kuwa na viwango ambavyo havitoleta vikwazo vyote vya kibiashara katika maeneo yetu ya Zanzibar. Pale mfanyabiashara atakapochukua bidhaa yake na kupeleka sehemu nyingine, maanake tutakuwa tuna uhakika ule wa bidhaa ile kwamba kwa vile tumeshirikiana pamoja na hawa wenzetu katika kuandaa kile kiwango, inamaanisha kwamba hata zile input zetu au zile changamoto zetu ambazo tunakutana nazo katika uandaaji wa viwango au wafanyabiashara katika zile biashara, kwa hiyo tunaweza tukaziwasilisha kwenye uandaaji wa viwango labda vya kikanda. Kwa hiyo mfanyabiashara pale atakapokuwa anasafirisha bidhaa yake ametumia kiwango ambacho kilichokuwa up to date, ambacho kiwango kinachoweza kukubalika katika maeneo yetu yote ya East Africa au Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tukiangalia tuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata ndani ya muda mfupi huu wa miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.